Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya ya 174 Sura Nisa, ya ayuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ayuhan nasu, enyi watu, kad ja'akum burhanun, tumewafikieni ushahidi, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa anzalna ilaykum, na tumewateremshia, wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumewateremshia nuru iliyo wazi kabisa. Yani tumewateremshia nyinyi nuru iliyokuwa wazi kabisa. Fa amma alladhina, ama wale walioamini, kwamba fa amma alladhina amanu, ama wale kwamba walioamini billahi, kwa Mwenyezi Mungu, watasamu bihi, na wakashikamana, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehma zake, wa fadlin, na fadhili zake, wayahdihim, na atawaongoza ila ilaihi siratan mustaqima, kwake yeye njia iliyokuwa imenyoka. Sasa utaona aya hizi zinao mafungamano na zile aya zilizotangulizwa kuelezwa katika Jumatano iliyopita, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaeleza namna gani misimamo ya Uislamu na akida ya Uislamu na kubatilisha na kutoa hoja kwa zile akida zao au wanavyoamini wao kwa Nabii Allah Isa. Basi ikawa wakitolewa hoja, wakietiwa hoja, na yameelezwa mingi sana mambo ambayo hayafai kuwa binadamu awe na sifa za uungu. Binadamu ni binadamu na Mwenyezi Mungu na yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo hudhabiri kila kitu. Haiwezi kuwa binadamu akawa ni sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni peke yake, walobakia wote ima ni watumishi wametumwa, ni mitumi kwa binadamu wengine, au ni malaika. Na hayo pia yalielezwa kwamba malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa sababu hiyo kila kiumbe kina daraja yake, na aliyejalia hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi zikaya hoja nyingi kuhusu Masihi Isa kwamba ni ruhu minhu, kaelezewa mambo mingi na mashekhe waliopita ambao wengine wameshasafiri zao wa Misri na wamefika salama, alhamdulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu awarudishe salama ili sote tufaidike na wao. Kwa sababu hiyo aya hizi za leo Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani zamuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam na zamuelezea na zaelezea Qur'ani kwamba baada hayo yote na dalili zote hizo tuliwaambia kubatilisha akida yenu na namna mnavyoamini nyinyi, basi yaliyo sawa ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kumwamini kwamba yeye ndio mtume wa mwisho, yeye ndo ametumilizwa na Mwenyezi Mungu na amepewa na miujiza, na atakuya huku mbele tutaeleza inshallah taala. Kwa sababu hiyo darasa ni kuelezewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwingi na ni mkubwa, hatuwezi tukamweleza kwa dakika hizi tulionazo tukawa tutamaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba waambiwa wale wa huu ummati, nyinyi mumetumilizwa ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaonyesha dalili, akapigwa zita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka Maka yula kuwa ni muya ambao upenda, akaenda Madina, na tarehe ni refu na iko wazi kabisa, nyote mwaiua. Ndio ilipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake wa kufa, basi akaenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale Madina kukawa maswahaba wamechanganyikiwa, yani imekuwa sasa ni tabu, uko wapi kiongozi? Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu akakumbuka aya, wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul afa in mata Afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Sayyiduna Umar kuisikia aya hii anena kama ilikuwa ni mwanzo kuisikia hii aya. Yule kuwa amehifadhi aiua, lakini haikumuilia wakati ule aya hii, kama alikuwa ameisahau kabisa kulingana na yale yaliokuwa yametokea pale, msiba mkubwa sana. Ndo katika kule, manake hatuneni ni kibri wala hatuneni ni jambo baya wala hatutumia kilima chochote kwa Sayyidina Umar, lakini kibaya, lakini alisimama kwa ile kwamba hasira na ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuondokea na mayuto, akaonena yoyote atakayokunena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, nitamkata kichwa chake. Hii si kwamba ati alikuwa ni kibri au ni ile huzuni zimezidi katika moyo mpaka sasa yale maneno wakati mwingine huwa utanena kitu ambacho pengine baadaye ilikuwa haina haja unene kile kitu, lakini Saidina Umar awatanabahisha, msirudie rudie kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, kwa sababu mkirudia uzidi kunitia huzuni mimi. Akaenda mpaka karibu na mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale kambusu Mtume Saidina Umar akanena mashairi yake maarufu sana, laysa albukau wa in utilu bimuqnai alkhatbu a'zamu qimatan min admu'i tallahi ma jara az-zamanu wala atada biajalla min dhaka almusabi wa awja'i fuqida an-nabiyyu fa adlamat kullu ad-duna walhuznu halla bikulli qalbin muja'i ma zala bilqur'ani fina hadiyan yahdi al-anama binurihi al-mutashashi. Maneno haya Saidina Umar aliyanena wakati ana huzuni kali sana kwa kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni maneno mazito kwa hakika, lakini tutaraji darasa hili lenu wanafunzi, na nyinyi Kiarabu mwajiwa sana mashallah, kwa sababu hiyo mumeelewa neno moja baada lingine hapo mpaka mwisho. Akaendelea Saidina Umar aomba, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah laqad kunta takhtubu an-nas ala jid'i nakhla falamma kathura an-nasu ittakhadhu laka mimbaran fahanna dhalika al-jid'i alayka hatta wada'ta yadaka ash-sharifata alayhi fasakat fa ummatuka awla bil hanini ilayk. Sallu ala rasul. Kigogo cha mtende chamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wenye tarehe yatuambia si kwamba kilikuwa na uhai, yani ule mtende si kwamba kilikuwa kina uhai, kilikuwa kimekufa. Yeye alikuwa akitegemea Mtume akihutubia wale Waislamu. Walipokuwa wengi, ikawa sasa lazima itengezwe mimbar. Alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kahudumia ile mimbar, hakitumii tena kile kigogo. Basi maswahaba, hadithi yatuambia, wakasikia kama kile kigogo hutoa kitunu, yani kama hulia. Kutoa kitunu ni ile kutoa sauti kama walia hivi. Maswahaba walisikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akakiwa mkono, akamwambia utakuwa na mimi peponi. Sallu ala rasul. Kikanyamaa kile. Sasa ikiwa kigogo cha mtende cha mtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mimi na wewe ambao tumeruzukiwa akili, tumeruzukiwa afya, tuna akili zetu timamu, ni lazima kwamba tumuhitaji sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu. Amwambia bi abi anta wa ummi ya Rasulullah lakad dhakaraka Allahu bil afwi kabla an yadhkura laka dhanb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaia wewe afu, yani kilima cha afu kabla an yadhkura laka dhanb, kabla hayakutaia makosa yale uliokuwa umeyafanya. Fakala afa Allahu anka lima adhinta lahum, afa Allahu anka lima adhinta lahum. Kwanza kimeandikwa kimeanza na kilima cha afa, afa Allahu anka, yamekwisha. Lima adhinta lahum ni kisa kirefu, aya tafsiri yake ndefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtumilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kilima cha afu kabla an yadhkura lahu dhamb, kabla hayamtaia lile kosa lenyewe au kitu chenyewe, kwanza humtanguliza afu. Sayyidina Umar aendelea kumkhutubu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambia bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, inna Allaha ja'ala ta'atika ta'atahu, Mwenyezi Mungu amejalia toa yako wewe ndo kutii wewe mtume ndo kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni daraja kubwa sana, kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata mambo yake na kumfuata yeye ndio hoko hoko kumtii na kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yatuambia vipi? Wa man yuti rasula faqad ataa Allah. Sababu ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata nyendo zake ndio anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, inna Allaha arsalaka akhiral anbiya wa dhakaraka awwalahum. Leo umetumilizwa kwamba ni mtume wa mwisho, lakini Mwenyezi Mungu alipotaka kutaya mitumi alikutaya wewe kwanza. Akamwambia vipi? Wa idha akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa minka. Kitabu yarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu rasul wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaya mitume wote, kwanza amemtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yula kuwa yeye ni wa mwisho, ilikuwa usawa hata wa mwisho, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa daraja yake amemtanguliza mwanzo katika kumtaya. Amwambia bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, inna ahla an-nari latamannawna an yakunu tabauka wa hum yu'adhabuna fi an-nar. Watu wale ambao kuna watu wako kwenye wao watamani wangekuwa wamekufuata wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watamani hilo hali ya kuwa wao wako kwenye moto huadhibiwa, watamani kwamba wangekuwa wamekufuata wewe. Waqalu ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasula, sema ya laitana, yani mayuto, afadhali ingekuwa tumemtii Mwenyezi Mungu sisi na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu hiyo kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kutoingia motoni. Amwambia bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, in kana Allah kad ata Musa an daraba bi'asahu al-hajara fanfajarat minha 12 ayna fama dhaka bi'ajab min al-ma'i alladhi naba'a min bayni asabi'i. Sallu ala rasul. Ikiwa Nabii Allah Musa alikuwa na miujiza yake kupiga jiwe, basi wewe miujiza yako ni kwamba mai yalitoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wakanwa mai yale, ndio yasemekana kwamba mai bora zaidi katika ardhi ni mai yale yalotoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale ndio mai nadhifu zaidi, mai masafi zaidi yalotoka kwenye vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wakanwa, wakawa wameionea kwa macho yao miujiza kama haya. Amwambia bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, in kana Allah kad a'ta Suleiman ar-riha ghuduha shahr wa rawahuha shahr fama dhaka bi'ajab min al-buraq alladhi rakibtahu min Makkah wa sa'idta biha ila as-samawati al-ula wa 'udta min laylatik fasallaita al-fajr bil abtah bi Makkah al-mukarrama. Salla ala rasul. Ikiwa Nabii Allah Suleiman alipewa miujiza hayo ya kwamba yeye upepo wamsikiza, alikuwa aweza kuamrisha upepo, mwezi ukaupiga asubuhi, mwezi ukaupiga usiku, yani amepewa miujiza kama hiyo. Sasa je, miujiza kama hiyo yafanana na Burak? Wewe Burak umempanda ukenda samawati ula, ukafanya lilotokea tarehe mwaiua nyinyi ya Isra na Miraji, ikatokea la kutokea, ukarudi ukaweza kuswali, yani unaona usiku ukaweza kurudi. Hayo ni miujiza mikubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipowaeleza kwamba mimi nimetoka safari kadha kadha kadha, wale walishangaa sana. Sisi tukuwa muda mrefu, miezi, yani wewe umekwenda usiku mmoja tu umekwenda umerudi. Je, tukiwaita watu utawaambia? Mkiwaita watu nitawaambia. Maana wao ushangaa uona huyu sasa, maana alikuwa katika maina mabaya waliokuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ni mwendazimu. Wakaona sasa huyu hapa uendazimu wake ni kama sasa kile stihizai zao wakawa zimeangukia huko. Wakaitana pale, Mtume akaeleza vile vile, basi na dalili akawapa kwamba kuna msafara, kwa kisa maarufu sana ambacho nyote mwakijua. Ikaja ile dalili ikawa vile vile ule msafara kama namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotarajia. Kwa sababu hiyo, huyu ndo Sayyiduna Umar alladhi kana yanzuru ila nabii sallallahu alayhi wasallam ala annahu qudwa, akimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi kumuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kielelezo chema, ni mtu ambaye afaa afuatwe. Kwa sababu hiyo, tukirudi katika aya zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayuhan nas, enyi watu. Watu ni khitabu likafatil mukallafina, yani wote waliokalifishwa na sheria ni watu. Enyi watu, sote tulokalifishwa na sheria. Kalifishwa na sheria taban twayua watu baligh, akili, nyote mwayua masala kama haya. Sasa twahutubiwa sote sisi na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa watu wote. Kad jaakum burhanun, kad jaakum burhanun, imewajia ninyi burhanun. Burhanun ni hujja, mufassirina watuambia, wengine watuambia ni miujiza, wengine watuambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasiri zote hizi zaweza, hujja, miujiza zote zaangukia kwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wametoa burhan, burhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam awatoe kwenye giza na awatie kwenye mwangaza. Min rabbikum, ndio pale tukarudi nyuma kwamba wakielewa waambiwa min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Baada mmebatilisha hizi akida zilizopita, haya yote ambayo yametokezea ushahuja na miujiza na kuetewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atutoe kwenye giza atutie kwenye mwangaza. Min rabbikum, min rabbikum alaikum, kutoka kwa Mola wenu kwenye nyinyi, yani kuetewa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, wa anzalna, na ikateremshwa, ukateremshiwa, Mwenyezi Mungu akateremsha kwetu sisi nuran mubina. Nuran mubina ni Qur'an, nuru iliyopendelewa hapa. Ubain, yani iko bain, iko wazi kabisa, haina shaka, haina mavumbi mavumbi, iko wazi kabisa. Yani kwamba baada mmemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mumekubali risala yake, basi mkubali na Qur'ani ambaye ndo ametumilizwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume waliotumilizwa walikuwa na miujiza tofauti na manhaji zao ilikuwa ni tofauti. Yani miujiza, mfano Nabii Allah Isa alipewa kitabu gani? Injili. Na miujiza yake Ihya al-Muta. Miujiza mengi, lakini moja katika miujiza yake ni Ihya al-Muta, lakini manhaji yake ni Injili. Musa miujiza yake nini? Fimbo. Manhaji yake, kitabu chake Taurati. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miujiza yake ni Qur'ani na manhaji yake ni Qur'ani. Miujiza yake ni Qur'ani na manhaji yake ni Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameteremshwa kwa watu wote. Kwani miujiza ya Musa mpaka sasa yako? Miujiza ya Isa mpaka sasa yako? Lakini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Qur'ani tunayo. Na pengine utauliza kivipi ni miujiza hii Qur'ani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwa watu waliokuwa ni mahudari kifasaha, mahudari kibalagha, Mahodari kilugha. Ikawa iko haja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apambane nao kilugha. Ndio walipokuwa wakisikia aya kama zile dakkan dakka, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na aya kama zile zenye maneno magumu magumu, wao wenyewe walikuwa wakishangaa, wakiona hii Qur'ani na mazigumu zigumu, akishangaa haya maneno yametoka wapi? Ndio Qur'ani amwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Basi ilikuwa ni kaul, maneno, akipambana nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwaeleza yanayofungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo miujiza yake, akiwaambia mambo ambayo yatatokea baadaye na akiwaeleza tarehe ama mambo yaliokuwa yamepita. Baadhi yao wakahakikisha kwamba maneno haya anayonena huyu bwana ni ya ukweli, wakaingia katika Uislamu wakafaulu. Lakini baadhi yao kwa sababu ya ukaidi, yule walikuwa wakiyaona kwa macho yao haya miujiza ya Qur'ani, wakawa bado wataikataa haki. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini billahi, kwa Mwenyezi Mungu, waatasamu, wakashikamana, istamsaku, wakashikamana. Waambiwa kwamba ukishikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaamini, ukatoka kwenye hizo akida zako za miungu mitatu, miungu minne, kadha, kuabudu yua, kuabudu zitu ambazo sanamu, ukatoka kwenye hizo ukashikamana na ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watasamu bihi. Hii bihi wanazuoni wameeleza kindia mbili, imma yarudi kwa nur ambao ni Qur'ani, watasamu bihi, yani ushikamane na Qur'ani. Baadhi ya mufassirina waona wafasiri kwamba kushikamana ni kushikamana na Qur'ani. Ukishikamana na Qur'ani, ukisoma Qur'ani, ndio maana hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia khairukum khairukum man ta'allama alqur'ana wal khairukum. Sasa tusitake kutafuta mbora wetu nani, tusitake kutafuta, tushaambiwa ni yule ambaye man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ataka kuisoma Qur'ani aielewe, kisha akawa ataifundisha ile Qur'ani. Huyo ndio bora. Tusitafute mtu bora nani au tukaulizana bora nani. Ikiwa umeshikamana na Qur'ani, basi wewe ni mtu bora. Baadhi ya mufassirina wasema taudu ila Allahi ta'ala wa atasamu bihi, yani ushikamane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hiyo utaona fasiri zote wanavuoni mufassirina ziko sawa na zote zina maana zake iliyokuwa mzito kabisa. Ndio fasayudkhiluhum fi rahmatin, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu. Rahma iliyopendelewa hapa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia katika rehma zake, na rehma ya Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Wa rahmati wasiat kulla shay, rehma za Mwenyezi Mungu ndio sote tunazozipigania. Pepo tutaingia kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na basi na kila kitu tutapigania radhi zake, twafanya kwa sababu yake, kutarajia radhi zake na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukiwa utakuwa na fikra hiyo au maono hayo, basi mengine yote huwa sahali. Lakini ukitia fikra hizo kwa kutegemea binadamu au kutegemea mtu, basi mtu yeye mwenyewe wakati mwingine hazimtoshi. Lakini Mwenyezi Mungu bighairi hisab, bighairi hisab, basi na hisabu, takupa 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 takupa. Lakini na akikupa huwa si kwa sababu amekupenda wewe au umetauliwa, huwa kwa sababu wewe ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupa. Je, tukikupa utaweza kusaidia na wengine? Watanufaika na wengine? Huwa ni mtihani ule. Ikiwa hawakunufaika bali hawakufaidika na lolote, utakwenda utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu hiyo kila unalolifanya kimbilia radhi za Mwenyezi Mungu, liwajhi llahi, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kutaka rehma za Mwenyezi Mungu, basi utafaulu na mambo yote huwa sahali. Ndio fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Mwenyezi Mungu atawatia katika rehma yake. Arrahma katika mufassirina wanena, baadhi wanena ni kwamba ni rehma yenyewe, yani Mwenyezi Mungu atawatia katika rehma yake, rehma ile rehma yenyewe, kurehemewa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sayarhamuhum, Mungu atawarehemu, atakuwa ni wenye kuwatia, kuwapa yale mambo mazuri na kuwafaulisha hapa ulimwenguni, kuwa na maisha mazuri. Kinyume chake, waman a'rada an dhikri fa inna lahu wa nahshuruhu yawma alqiyamati qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Pia umesahau utaji wa Mwenyezi Mungu, ushikamani na Qur'ani, ushikamani na Mwenyezi Mungu, basi utafufuliwa hali wewe huoni, ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, mbona nimefufuliwa wakati mimi sioni? Basi kala kadhalika, hivyo hivyo tulikuletea aya zetu, ishara zetu, tukakuonyesha njia ya sawa, ukakataa, ukushikamana na Qur'ani, ukushikamana na Mwenyezi Mungu, ukaupa ugongo, basi ndo ukawa hukupata zile rehma na umekuwa na maisha ya dhiki. Ukiona una maisha ya dhiki, basi wewe angalia vitendo zako. Ukitaka kuwa na maisha ya raha, wewe shikamana tu na swala, swali, muelekee Mwenyezi Mungu, subiri, basi pale 100% wewe utakuwa na maisha mazuri. Lakini ukifanya kinyume na hayo, ndo pale maisha tantanka, dhiki, patacho haitoshi na hupati kabisa, tabu, mashakil haya na yale. Wanahshuru yawmal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama pia utafufuliwa wakati huoni. Baadhi ya mufassirina wanena rahma iliyopendelewa hapa ni pepo, na pepo ndo matamanio yetu sote sisi, lakini sasa hatuingii peponi mpaka kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Nyuma yua mithali za pepo zimepigiwa katika Qur'ani, katika Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Ma la ainun wala udhunun wala khatara ala kalbi. Aya yasemaje? Mathalul jannati allati uidat fiha anharun min ma'in, bas paka mwisho, paka mwisho, min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min asalin musaffa. Lakini hatutoingia peponi mpaka kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mwenyezi Mungu atujalie rehema. Pepo kuna mambo ambayo mala ainun ra'at, mato hayayaona. Sasa fikiria zitu ambazo mato hayayaona ni zitu aina gani? Ni zitu ambazo ndiyo mato hayayaona, ndio tuwe na bidii kwamba tunataka kuziona. Wala udhunun, sikio pia, masikio pia hayawahi kusikia mambo ambayo yako huko, pia ni mambo makubwa. Takuwa iye kuna mambo ambayo hatuyawahi kuyasikia, tunataka tuyasikie. Basi wala moyo pia wa mtu hayawahi kupima zitu zilizoko huko, yaani ukatadabbur, ukayua, ukapima, ukanena, pengine kuna hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndo ayua. Kando na huru lain, kila mtu atakuwa na huru lain 70. Sasa na wale wanawake ambao wataingia peponi, itakuwa yeye na wao pia nao watakuwa na huru laini 70. Na waweza pia ukawa wataka fikra pengine aye kama ule mke wako ambao ulikuwa naye hapo ulimwenguni, akaya kwa sura zake. Sababu hiyo hii ndo pepo, mambo matukufu sana yaliyoko ndani yake. Qur'ani inatuambia kana lulu maknun, wa metameta au rulaini, si kwamba rulaini basi umetameta, kaamthali lulu.
Si ni bidii ndio inayotakikana na kushikamana na swala na kushikamana na Mwenyezi Mungu na kushikamana na Qur'ani. Haya yote ni mashukiwa yetu sisi. Inshallah Mwenyezi Mungu atutie peponi kwa rehma zake. Yula kuwa hatuna amali ambazo zitatutia peponi, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehma zake atujalie tuingie katika rehma yake na tuingie peponi. Wa fadhlin, na fadhila zake, tapata pia fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila mufassirina watuambia ni kule kuruzukiwa pepo. Fadhl, baadhi ya mufassirina watuambia ni kule kuruzukiwa pepo ndio wa fadhlin, na fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi waona ni ihsani, ni kule kufanywa ihsani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kupewa zipoa na kutengenezewa mambo yako yote kwa jumla. Wayahdihim, na Mwenyezi Mungu pia ikiwa wamefanya haya yote, wameshikamana na Qur'ani, wameshikamana na Mtume, wataingia katika rehma ambayo ndio hiyo pepo na fadhila za Mwenyezi Mungu ambao ndio hiyo pepo. Mufassirina watuambia wayahdihim, na atawaongoza ilaihi siratan mustaqima, katika dini iliyonyoka ambayo ni dini gani? Ya Uislamu. Inna dina indallahi Islam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni ya Uislamu. Hakuna dini ingine mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Uislamu peke yake ndo ambao Mwenyezi Mungu. Na Uislamu ni amani, na Uislamu ni kupendana, na Uislamu ni kusikilizana. Tuwate wale ambao hushambulia Uislamu. Uislamu ni dini ya magaidi, ni dini ambayo ina maanake haitungi haki za kibinadamu. Uislamu ndio ulikuja ukatunga haki za kibinadamu. Kabla ya Uislamu watu walikuwa wakiwazika watoto wao wakiwa hai, khashyata wakiogopa kundaa, wakiogopa wale watoto wa kike waete aibu, walikuwa wakiwazika wakiwa hai. Uislamu ulipokuja ukaondosha mambo kama hayo, ukawaambia anayeruzuku, anayetoa riziki, anayetoa kula si wewe. Wangapi huinuka asubuhi saa 12 wakienda kazini mpaka saa 6 mchana hawajapata hata shilingi? Na wangapi wamelala nyumbani wakati lio pale pale M-Pesa, hakutoka hata nyumbani, lakini pale pale kitandani M-Pesa imefika, wana pesa zao. Mwingine ameinuka saa 12 alfajiri amekwenda kazini mpaka mchana hajapata kitu. Kwa hiyo riziki ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo anayepanga kila kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu ndo ukaja ukafundisha mambo kama hayo, ukafundisha kwamba mwanamke hafai kuonekana viwiliwili vyake nje na watu ambao waweza wakamuoa, haifai kuonekana viwiliwili vyake. Suluhisho nini? Suluhisho ni wajistiri. Ndo katika ile aya ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il yudinina alayhinna min jalabibihinna. Basi sasa watu wawe wataistiri, yani hawataonekana. Wanawake wakiingia kwenye Uislamu watastirika, wataonekana tu akiwa yani na mume wake nyumbani, basi na nje. Nje wafinike nywele zao, wafinike mwili wao, wasionekane, kwa sababu kule kuonekana huweta mambo mingi mengine baada ya kuona. Taban mato hayana pazia. Sasa kule kuwa wao watavaa kulingana na sheria inavyotakikana na Uislamu ndio ukaeta mambo kama hayo. Lakini angalia, wao huita ni civilized society, watu walioendelea kufanya marathon, wanawake wamevaa tu ya juu na ya chini. Huko ndo kuendelea na huko ndo freedom ambao wao huipigania. Sasa tukiangalia huko ni kumshukisha daraja mwanamke Na kuifanya hana thamani, ama ndo kumuinua daraja, kumpa freedom? Ni kumshukisha daraja. Utamvalisha vipi nguo za ndani tu peke yake, aingie kwenye mbio, watu wote wanaume wako pale? Uislamu ulipokuwa uliondoa mambo kama yale. Mambo kama yale katika Uislamu hakuna. Huwezi kumuona mwanamke wa Kiislamu amevaa na yeye uko kwenye mbio kama zile kwenye ma TV, uko katikati ya watu, sababu hiyo Uislamu uliharamisha. Uislamu ukaharamisha, ukaweka masala talaka kimipangilio, iwe ni kimipangilio, mpaka yeo maprofesa wa masala kama hayo wakubali kwamba system ya talaka katika Uislamu ndio best, ndio ilikuwa mzuri kuliko system nyingine yoyote. Uislamu ndio uliokuwa ukaweka mambo kama haya, ukapanga kwamba mtu baba mama, yani baba mamako, yani huwezi ukautamuua halati yako kwa mfano au mamako, au pengine ukutanishe maukhti wawili uwaoe, ikawa hizo zimeondolewa zote kwa wakati mmoja. Uislamu ndio umeleta mipangilio kama hayo, na huko ndio kuitwa kuendelea, kwa sababu ni kama ile paramandi. Kuna mfano mwingine nafikiri nyinyi mmeona kwenye internet hizi, paramandi iko wazi, paramandi ile lollipop, na ingine imefungwa. Zikiwekwa pale kwenye meza, utatukua ilofungwa ama utatukua ile wazi? Ilofungwa. Sababu gani? Utaona hii ni wewe peke yako ndio enda kuifungua, lakini hii iko wazi. Kwa sababu hiyo ni hono mfano ambao uko hai. Wanawake waliojistiri, waliobaki majumbani, wakawa wamesoma, ni wasomi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuoa akatuwekea tuangalie mambo mangapi? Kwanza limaliha, sio wa lijamaliha, limaliha wa jamaliha wa nasabiha wa diniha. Fadhfar bidhati taribat. Ukitaka kuoa uangalie yule aliyeshika dini. Hata ukimpa shilingi 50 atapika mtakula, ama atafanya yeye mtakula. Si ule ukimpa shilingi 50 aweza kurushia uso. Na kwa uzuri pia tukaekewa sisi katika mipangilio ya Uislamu, tuangalie uzuri wake. Pengine umempenda kwa sababu ni mzuri, sawa sawa, au pengine umempenda kwa sababu ni tajiri, wewe huna kitu. Unaona mimi nikimpata huyu inshallah na mimi zile kampuni itakuwa mimi pengine ndo manager. Hufaa ikiwa atakubali. Ikiwa atakubali mwenyewe amekupenda pia na mtajiri, sawa sawa, na nasaba yake nzuri, watu wameshika, watu makini, wameshika dini, kwa sababu watakuwa waelewa mitihani. Ikiwa kushika dini itakuwa hawaelewi mitihani. Una kusudi wewe ulionao ni hiyo hiyo 200. Sasa 200 utakula asubuhi, mchana na usiku. Wewe unafanya kusudi, lakini ndio hali yako ilivyo. Kwa sababu hiyo Uislamu umeweka haya mambo yote ulipokuwa, ndio wayahdihim ilayhi siratan mustaqima. Siratan mustaqima ndio hiyo dini ambayo ni Uislamu. Naam. Tumekomea hapa ilayhi siratan mustaqima, aya ya 175. Inshallah Jumatano linalokuja taendelea na yastaftunaka kulillahu yuftikum fil kalala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.